Hii habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Jambo mpenzi msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu popote pale ulipo, ni kwamba matumaini yangu makubwa uko mzima wa afya, na wakati kama na huu huko kando kando ya redio yako ili kuweza kusikiliza matangazo yetu, na ukaribisha kuweza kusikiliza uchambuzi wetu wa habari ambao unagubikwa na habari muhimu leo hii, uchambuzi wa habari toka waandishi wetu mbalimbali, makala michezo na burudani, pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Msomaji wako wa siku ni Omari Makelele Uzile, na upande wa pili na Sadiona kijana Jean Makelele Ekala Jaden akishirikiana naye kijana Merci kwa habari hizo. Karibu. Kabla ya kuingia kwa undani wa uchambuzi wetu wa habari zenyewe, hebu fateni habari muhimu ambayo inamkaribisha mchumbe wa mkulima na Fatuma.
Naam, asante sana mwenzangu Omari Makelele Ozile. Wacha nifunue pazia na habari hizi za majonzi ambako mwili bila uhai wa mwendesha pikipiki mmoja ajulikanaye kwa jina la Kasongo wa takriban miaka 40 amekutwa katika kata la Mongemonge Jumamosi ya tariki 21 Septemba 2024 huku ukiwa na alama ya kupigwa risasi na mapanga. Kwa jambo hilo, Mitwalite ya Buguma imelahani vikali kitendo hicho cha kusikitisha. Tuangazie pia kule Lubichako na habari hizo hizo za majonzi ni kuwa mwendesha pikipiki mmoja ameuawa kwa kupigwa risasi na watu ambao bado kujulikana kijijini Lubichako, sekta ya Nganja, tarafani Fizi, siku ya Ijumaa ya tarehe 20 Septemba 2024. Tukamilishe habari muhimu leo hii na habari za kitaifa ni kwamba muungano wa vikundi vya kisiasa na kijamii nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umetaja kuendesha maandamano ya amani tarehe 25 Septemba 2024 kwa lengo la kuomba kuachiwa huru kwa mpinzani Seth Kikuni. Mwenzetu Baumesa Di Francois atakuwa na mengi kwa habari hizi. Ni hiyo tu kama habari muhimu, mwenzangu Omari Makelele Ozil kwa siku ya leo.
Asante sana mchumbe wa mkulima na Fatuma kwa habari yako muhimu. Hivi sasa tujikite ndani ya uchambuzi wetu wa habari, tukianzia katika mji huu wa Baraka. Ni kwamba kuonesha namna raia harakati za kuomba mkoa mpya wa North Tanganyika zinavyoendelea ni lengo mojawapo ya mkutano mkuu ulioendeshwa siku ya posho ya wiki tunayo ndani ya chumba cha mikutano Moyo Safi wa Bikira Maria mjini Baraka. Katika mazungumzo na moja kati ya memba wa harakati za kuomba mkoa mpya Orfe Kamengele amesema kwamba wameita kikao hicho baada ya vikao vingi ambavyo wamekwisha kuviendesha.
Ni baada ya vikao mbili ambavyo vilivyopita hapo awali, kile cha tariki 28 ya mwezi wa 7 na kikao cha tariki 9 ya mwezi wa 8 ambao tulikusanyisha makada, tulikusanyisha malida na washefu ama confession religieuse kwa ajili ya kuwazungumzia projet ama mradi ambayo tunakuwa nayo ya kutaka province ya Sud Kivu ikuwe demembre na tupate province ya Nord Tanganyika. Baada ya ile vikao, solution ambayo ilipatikanaka wala resultat ya vile vikao ilikuwa kusema kwamba tuandae kingine kikao ambacho tutatafuta wale ambao watakuwa wasimamizi ya commission ama commission za utendakazi kumurazi ya hii lite ambayo tunakuwa nayo, na ndiyo maana leo tuliona tuialike ile kikao, na kweli tumeialika. Tumeshukuru Mungu kwa sababu vitu vimeenda kwa salama. Tumejuza watu vizuri ndani kinaga ubaga nini malengo ya lite hii, nini hasa wapi tunapopenda kufika pamoja na lite hii ya kulomba province ya Nord Tanganyika itoke katika province ya Sud Kivu. Ndio walifurahiwa na ujumbe wakati walikuwa hawajasikia vizuri nini zaidi sana kitu ambacho kinaitwa province ya Nord Tanganyika. Tulijipatia juhudi ya kuwaexplique mwanzo mpaka hapa ambapo tulipo, zaidi sana wajue kwa nini tunajiita province ya Nord Tanganyika na malengo ni gani. Tumewaambia yote na kweli walirizika na yale ambayo walioyasikia ya kwamba inabidi Tupate province yetu ya Nord Tanganyika ambayo itajumuisha tarafa la Uvira, tarafa la Fizi na sekta ya Itombwe.
Mwishowe, Orfe Kamengele ya Monea amewataka malida wa eneo la Fizi, Uvira na sekta ya Itombwe kujichukulia harakati za kuomba mkoa mpya wa Nord Tanganyika kama wa kwao.
Nitaambia watu ya kwamba hata wakati Yesu alipokuwa akizungumuza na wandugu zake ya kwamba waangalie jinsi gani watamfuata, walikuwa wanamuona kama vile kichaa, lakini mwishowe walikuja kumkubali kwamba kweli alikuwa ni mwana wa Mungu. Nitawaambia kwamba lutte hii haiko mimi ambaye nililota, sikulota, lakini ni Mungu ndio alipenda vile, kwa sababu kuna watu ambao wanakuwa na elimu kunizidia, kuna watu ambao wanakuwa na pesa ambayo mimi sijawahi kupata, kuna watu ambao wanakuwa na umaarufu kunizidi, lakini Mungu akupitia kwao. Ina maana kwamba watu wanielewe na waelewe lutte, wasinione mimi Orphe, lakini waone ukombozi wa walio wengi. Ndio maana nawaita wote walidere wa Fizi, walidere wa Uvira, walidere wa sekta ya Itombwe washikamane pamoja na hii lutte, waichukue kama yao. Raia wote wa baba, wa mama, wavulana na wasichana wachukue hii lutte kama vile yao, ili ipate kupata muafaka na itakuwa kwa faida yetu na hata faida ya watoto wetu ambao tunaowazaa, mageneration na mageneration itabenefisie na hii lutte, na itakuwa msaada bora kwa maentité yetu na kwa raia ambao wanaishi katika haya maentité.
Tukiwa tu katika mji wa Baraka ni kwamba mwili bila uhai wa mwendesha pikipiki mmoja aliyejulikana kwa jina la Kasongo wa takriban miaka 40 umekutwa katika kata la Mongemonge Jumamosi ya tariki 21 Septemba mwaka 2024 huku ukiwa na alama za kupigwa risasi na mapanga. Kwa jambo hilo, Mutualite ya Buguma imelahani vikali kitendo hicho cha kusikitisha. Mwenzetu Safari Alimasi Dilwe Lemeti Noir ametuandalia ripoti kamili.
Majonzi, simanzi, huzuni na vilio vinatawala kwa ndugu jamaa na marafiki wote wakimlilia kijana wao Kasongo Mababa ambaye alikuwa mtu simple sana kwao. Ni jambo la kusikitisha pale mnapoondokewa na mtu mliyekuwa nampenda, hasa ambaye alikuwa msaada kwenu pindi mnapopata tatizo. Katika mazungumzo naye Bwana Kashindi Minyego Robert, kaka wa marehemu, amesema kuwa ni tangu Alhamisi ndipo Bwana Kasongo aliondoka nyumbani kwake akipeleka mizigo ya mabati katika kijiji cha Bibokoboko, ila bila kurudi, kitu ambacho si kawaida yake. Ndipo alionekana akiwa amefariki kwa kupigwa risasi na mapanga kama alivyoeleza.
Marehemu kama vile kawaida yake ni motard, alipata mzigo wa manjanja kuipeleka Bibokoboko. Alitoka hapa, ilikuwa siku ya ine vipindi ya masaa 7 13h, akakwenda na ile mzigo ya manjanja akaifikisha bila problème. Alafu mkurudia anakuwa mu niveau ya Tujenge, inakuwa vers ma 16h, anatremuka vile iko en communication na mke wake. Alipoacha mwingine ya Tujenge, inakuwa hapa ku position ya wazalendo, alafu pale njo kwenye walimkamatia. Wakati walipomkamata wakabloquer moto yake. À partir ya zile saa siku ya ine inakuwa vers ma 17h 18h, ikabidi bamuravir ile moto yake, bakamupeleka mu côté gauche, na ni kule njo kwenye balienda kumuexécuter. Balimupiga masase mbili, balimupiga kitu sawa vile bunduki kukinywa, na bakamukata na machette mkono yote droite, yote yote ilikuwa saccagé sa vile kumdépiécer. Basi kafikiria siku ya tano, siku ya tano batu ba mingi abajue, tunakuya kupata habari sasa siku ya tano busiku bunakucha, njo siku ya posho leo njo kwenda sasa tunatafuta, tunajua labda ameweza kuwa amefia kule juu Bibokoboko, kumbe anakuya kufia hapa ku barrière. Tunakwenda kuomba ku serikali ya jiji ya Baraka, service de sécurité zote zitusaidie, kwa sababu usalama ni mdogo kwetu wakaaji wa jiji la Baraka. Serikali yenye iko hapa ya jiji la Baraka ifuatilie kifo cha ule ndugu yetu. Kwa kimo tunaweza tukakadirisha, kwa sababu hatuyakuwa na carte d'électeur yake, marehemu hawezi kosa miaka 38 ama 40.
Upande wake Bwana Mandela John, presidenti wa vijana wa Fuliru tarafani Fizi, amesema kuwa ni jambo la kuhuzunisha kuona kijana mwenzao anapoteza maisha katika hali ya kutatanisha.
Tunakuwa na moyo wa sikitiko wa kumpoteza kijana wetu Kasongo ambaye tulikuwa tunampenda sana, ambaye alikuwa akitumikia jeunesse ya Wafuliru sana. Kifo ambacho Kasongo alikufa emo ni mazingira mabaya ambayo tukuyaelewa zaidi. Nawaza kila kitu ambacho alikuwa nacho hatukukuta pale, mwili ndio tumekuta, tumeiokota leo, na sasa tuko tunafanya harakati za kwenda zika mwili huu.
Sisi kama vile jeunesse ya Bafuliru vraiment tunasikitika sana na kitendo hichi, kwa sababu tena mwaka jana tuliwahi tena kupoteza watu karibuni 5 ambao wamechomwa na gari, wakaunguzwa, wakapigwa visu na masasi, watu wakakufa. Kwa hilo sisi tunahuzunika sana.
Mwishowe, Bwana Christophe Misore Rubatuka, msemaji wa Bugu matarafani Fizi na muji wa Baraka, ametajwa kusikitishwa na kulaani vikali kitendo hicho cha mauaji yake Bwana Kasongo, huku akiomba vitengo vya usalama kuwajibika vyema ili amani ipatikane.
Hili jambo tumelipokea kwa uchungu mkubwa sana, maana tunaendelea kuenregistrer vifo vya namna hii vingi sana, lakini vinatuumiza. Haijalishi kwamba tunabaki kimya, vinaendelea kutuumiza sana mioyoni. Na kweli unavyoona watu hapa kwenye kilio, kila mtu amehuzunika sana, na tunafikiria nini na kwa sababu gani hili jambo limetokea. Sisi tunatathmini kwamba labda ni serikali kutokuchukulia mbinu za kuleta usalama ambao unaimarika, na gouvernement nayo iko na assurer sécurité mu territoire mzima. Hasa iweje watu wao wanauliwa kila mara na serikali ipo na wazalendo wapo? Haya mambo yanaumiza, na ni vizuri serikali isimame iweze kulinda raia na mali yake.
Tukumbushe kuwa marehemu Kasongo Mababa alikuwa mwendesha pikipiki wa watu pamoja na mizigo na ambaye alikuwa anatumia sana njia ya Bibokoboko huku akiacha watoto wa saba.
Tukitoka hapa katika mji wa Baraka tujielekeze huko Munene, sekta ya Tanganyika. Ni kwamba mwendesha pikipiki mmoja amepigwa vikali na kubaki na majeraha mwilini na wazalendo kwenye kizuizi kinachopatikana pa Munene, sekta ya Tanganyika, tarafani Fizi, baada ya kutaka kupita eneo hilo bila utashi wao. Kwake Kaliata Antoine ambaye ni kiongozi wa kitengo cha waendesha pikipiki ya Sonamoke ameonyesha hapa sababu ambazo zilipelekea mwendesha pikipiki huyo kupigwa vikali na wazalendo.
Ilikuwa ni hapo tariki 20 mwezi huu wa kenda mwaka huu tunao ndani ya sekta ya Tanganyika, groupement ya Babungwe Noro, village Bakechi su village Munene, ipo mwendesha pikipiki umoja wa hapa Mboko aitwaye Ejide. Alikuwa akitoka Mboko akijielekeza Uvira akiwa na maabiria wake. Kufika Munene pale kwenye watu wanazoea kuita kwa Balebwa marehemu. Sasa kuna njia ya juu pale ambapo mapikipiki zinapita. Sasa pale kuna barriere. Kijana huo kulikuwa abiria mwingine mwenye alikuwa kwingine pikipiki, wakafika pale wote kwenye barriere. Ule abiria mwingine akapenda fungulia ule kijana motari Ejide ili apite. Sasa ule mlinzi wa barriere akasema, hapana, utapita namna gani na wewe haujalipa? Pale kukakuwa mafurukushani kati ya yeye motari Ejide na ule mlinzi wa ile barriere, usipite utalipa. Motare naye wakaanza tu kufanya ile maongezi, huyu anapanda, huyu anapanda. Ndipo ule mlinzi wa ile barriere akaenda ambia wazalendo, na wazalendo wakakuya wakamchukua ule motari wakampiga mafimbo kupata majeraha kwenye mkono hadi walipomfungua aiza kumwachilia. Kwa sasa motari huyo iko Mboko, ni mzaifu. Napenda kusema kama vile muongozi wa waendesha pikipiki ni cha msingi sana chef de secteur wetu wa Tanganyika Mheshimiwa ni Obakano Msaba Jedeo na mkuu wetu wa tarafa la Fizi, administrateur wetu wa territoire, ni muhimu sana kuingilia kati mzozo huu ambao unaendelea kuwa mara kwa mara kati ya waendesha pikipiki na maskari,
Mwishowe, Kaliata Antoine ameomba viongozi wa kiserikali na wale wa wazalendo kuingilia kati mambo haya ya unyanyasaji kwa waendesha pikipiki.
na tunapenda serikali yetu kuu ingilie swala kama na hili, ivalie njuga swala kama na hili, kwa sababu jeshi iko hapa kulinda raia na mali yake yote na kuchunga mipaka ya nchi. Sasa itakuwaje sisi warahia walengwa zaidi na maskari kila mara kuuawa, kunyanyasika? Sasa hatujui malengo ya jeshi letu kama malengo yao ni nini.
Kwa hiyo tungeomba wakuu viongozi wa wazalendo, kwa sababu hiyo barrière ni barrière ya wazalendo, wakuu viongozi wa wazalendo wakae chini na maskari wetu, waangalie nini cha kutafuta suluhu ili wasije wakaumizane na raia, kwa sababu wako hapa kuchunga sisi raia, na wakati kama hawachungi raia wanaanza kutufanyizia vitendo kama na hivi, tutakuwa na woga, kwa sababu tutakuwa saa vile huwa hatuna mtu wa kutusemea. Tumekwenda kulaani tendo kama na hicho ambacho kilipita hapa vya Tanganyika. Sisi tuko hapa kwa sababu ya amani, na kama serikali inashindwa kututetelea, sisi tutajitetelea wenyewe kwa kutoendesha pikipiki ndani ya barabara yetu ya taifa nambari 5.
Tujielekeze huko Lubichako ni kwamba mwendesha pikipiki mmoja ameuawa kwa kupigwa risasi na watu ambao bado kujulikana kijijini Lubichako jioni ya siku ya Ijumaa ya tariki 20 Septemba mwaka 2024. Mwenzetu wa huko Misisi Masemo Balole Valente aliweza kufuatilia kwa ukaribu habari hii na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Mwendesha pikipiki mmoja aenda kuuawa kwa kuweza kupigwa risasi na watu wasiojulikana ila wanaoshikilia bunduki maeneo ya kijiji cha Lubichako ni humu tarafani Fizi ndani ya sekta Nganja groupment Baskasilu mida saa 12 za jioni ya siku ya Ijumaa kuamkia siku ya Jumamosi tarehe 21 Septemba mwaka wa 2024. Mwendesha pikipiki huyo alikuwa na abiria wake ambaye aliponea chupuchupu kuweza kuuawa wakati risasi ilipokuwa zikilia. Tulipojiana na abiria huyu aliyebaki kuwa hai, alisema ya kwamba vitu vyake pamoja na pesa vilienda kuporwa na wahalifu, ila anaenda kumshukuru Mungu kwa kuweza kubaki na uhai wake.
Nilitoka asubuhi nikaenda Lubichako, nilikuwa na biashara sana. Toka Lubichako nikafikisha 17h, niko Lubichako nikaonana na motare 18h, anifikisha hapa Misisi. Sana anifikisha hapa kutoka Lubichako ngambo mu 18h kuingia mukipori ya Lubichako na Kachemba. Vita basoda bale banafunga katikati ya kipori. Vita tu bale basoda kidogo. Mi mwenye alikuwa nyuma na gode yangu nikaona mbele bagarso bawili biko mbele. Umoja alikuwa na trikwa mweupe, mwingine alikuwa na vya noire, alikuwa nyuma yake pembeni yake. Sasa tunapita, motara anapika torch yake, telefoni nani mwangaza yake ya moto ilikuwa dirisha kwa jizu.
Ilikuwa masaa ngapi?
Kuona tu mimi nikaona mbele. Ah, nini banani bale beko pembeni vile. Nikadute. Ile kudute yangu nikainama hivi na ile gode yangu. Sasa tunapita pale kufika motara kufika tu pale na kuibapasha tu mgongo na kupika masasi. Ile masasi ilikuwa yangu ikaniswata. Sana inama hivi na mulalia hivi kukiuno, ikaniswata ikapika motari. Kampika hapa kumugongo hapa kuliziba. Kapika hapa ikatokea. Na nikamwacha motare pale, nikakimbia mbio. Nikatoka mugini nikakwambia batu ndio bakaenda mu intervention pale. Na bale babandia bakwibakuta tena. Banakuta tu manguo yangu iko pale na sakamera bamulisi. Na sakame yangu gode ndio banabeba na telefone na makuta. Bakaenda mu intervention hivi na mwacha iko mubutale, banatia kama maiti mubutale pale. Mopitale ya Butale.
Mpaka sasa unani moto mulikuta pale?
Moto banakuwa nayo. Abakubeba moto. Maana balikuwa na vision tu na ile gode nilikuwa nayo. Juu nilipita asubuhi Kachemba mchana niko naujisha bitu. Sijua kama ndio vyenye balivize, sivijua hata.
Na mwa ile gode mulikuwa pesa ngapi?
Mwile gode natoka kule mulikuwa 360,000 na telefone ya mabuto, sikuwa na Android. Mwile mtelefone ndio mko makuta yangu tena. Vyote vinabakia pale. Bana ibibeba.
Hali ya usalama mdogo inaendelea kuripotiwa mara kwa mara hapa kijijini Misisi, ambapo milio ya risasi imeenda kusikika mara tena jioni ya leo siku ya Jumamosi 21 mwaka huu wa 2024. Kisa na mkasa ni kuona wanajeshi ambao walikuwa kwenye vizuizi wakilinda usalama tayari wamekwisha kuondoshwa navyo vitengo vya serikali. Nikiripoti toka Misisi tarafani Fizi, Masemo Balole Valentin kwa niaba ya Radio Kivu Baraka.
Hivi sasa nampisha mwenzangu Sudi wa Sudi Valente kwa habari za michezo.
Asante sana kabisa mwenzangu Omari Makelele Uzile kwa fursa hiyo ya habari za michezo. Msikilizaji mpendwa wa Radio Kivu, leo katika habari za michezo tuanzie na huko Simbi ambako mechi moja ya daraja la pili ya kirafiki iliweza kupigwa majira ya saa 9 kamili za jioni, ambako klabu ya FC Mbondo walitoka sare ya bao 1-1 dhidi ya vijana wa Katanga Sport. Lakini kwingineko ni kwamba mechi za kufuzu kwenye hatua ya makundi ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika ziliweza kuendelea ambako klabu mbili kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zilishuka uwanjani siku ya Jumamosi ya wiki tunayo. TP Mazembe waliweza kuibuka na ushindi wa bao 2-1 dhidi ya klabu ya Red Arrows, huku klabu ya Petro de Luanda ya huko nchini ya Angola walitoka sare ya kutokufungana dhidi ya Maniema Union ya hapa tu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kwingineko ni kwamba michuano ya Premier League huko nchini Uingereza iliweza kutimua vumbi mchana wa siku ya Jumamosi ya wiki tunayo, ambako mapema sana majira ya saa 7 na dakika 30 klabu ya West Ham waliweza kutandikwa kwa mabao 3-0 dhidi ya vijana wa Chelsea the Blues, huku Aston Villa wakaweza vile vile kuwatandika klabu ya Wolverhampton mabao 3-1, Fulham 3, Newcastle 1, Leicester City 1, Everton 1, Liverpool 3, Bournemouth 0, Southampton 1, Ipswich Town 1, Tottenham Hotspur 3 na klabu ya Brentford 1. Lakini vile vile kule Uhispania ni kwamba michuano ya La Liga vile vile iliweza kutimua vumbi mchana wa siku ya Jumamosi, ambako vijana wa Real Valladolid walitoka sare ya kutokufungana dhidi ya Real Sociedad, huku klabu ya Osasuna kuweza kuwatandika Las Palmas mabao 2-1. Na kule nchini Ujerumani ambako Bundesliga vile vile iliweza kutimua vumbi mchana wa siku ya Jumamosi, Heidenheim 0, klabu ya Freiburg 3, Werder Bremen 0, Bayern Munich 5, klabu ya Union Berlin 1 na klabu ya Hoffenheim 1. Mwenzangu Mari Makelele Uzile, mpaka hapo mimi sina la ziada, naweka nukta kwenye habari za michezo. Asante sana Sudi wa Sudi kwa habari zako za michezo. Msikilizaji, endapo ndio unakuja kujiunga nasi, unaendelea kusikiliza uchambuzi wa habari za Radio Kivu katika mji wa Baraka kupitia masafa ya FM kunako mita 93.0.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Tujielekeze kule Bukavu, makao makuu ya jimbo la Kivu Kusini. Ni kwamba kisha kutangazwa kwa watumishi au wanamemba wa ofisi yake liwali wa jimbo la Kivu Kusini Jean-Jacques Purusi weekend iliyopita, hatimaye maoni yamekuwa tofauti miongoni mwa raia wa jimbo hili la Kivu ya Kusini. Mwenzetu wa huko Bukavu Louise Busane Lisian na ripoti kamili.
Ni kama vile Tiber Kajemba, memba wa shirika Observatoire Gouvernance EP, ambaye anasema kushangaa na watu waliotajwa na watakaotumika na liwali. Huyu anakumbusha pendekezo mbalimbali zilizotolewa kwa liwali wakati wa kuwekwa kwake madarakani nayo bunge la Kivu Kusini. Memba huyu wa shirika la raia anaamini kuwa liwali aliheshimu wizara 10 kama ilivyokuwa ikiandaliwa, ila wengi waliotajwa ni wa chama cha kisiasa cha AFDC na UDPS. Kuhusu kutajwa kwa watumishi mbalimbali na liwali wa jimbo wikende iliyopita, Tiber Kajemba anazani kuwa liwali alianguka katika mtego ya wakuu viongozi wa vyama vya kisiasa, sababu inaonekana waziwazi kama ni chama chake ndicho kilitajwa zaidi, hali inayosababisha ngambo zingine ama vyama vingine kuonyesha huzuni yao. Tiber Kajemba.
Liwali alifanya ile tunaita cabinet politique yake, lakini alirarua, alisambaraza, alitosha batu yote, ananommer tango ku directeur de cabinet, tango ku ba conseiller. Ile ni ya lazima juu watu walikuwa wanaingoya, na mtakumbuka kama gouverneur saa yenye alikuwa alichaguliwa, aliletewa na mtu mmoja tunaita autorité morale Bahati Lukwebo, son excellence, parce que gouverneur Purusi iko na tofauti moja, ni liwali mwenye anajua sana province, anajua maproblème za province na iko na capacité ya kuziattaquer. Na population ilifurahi kwa hii miezi miwili yenye inapita, juu tuliona liwali anajidéployer, anasikiliza watu, anakula nao, anawaangalia, anasumulia juu a comprendre, na tuliona gisi iko na macapacité kabisa ya kuattaquer ile maproblème, lakini akafanya gouvernement yake ya kwanza akaheshimia ile 10 ministère, lakini ikaonekana 10 ministère yake iko ya FDC na UDPS. Ile sio shida, paske wale ndio walimbeba Pouvoir akwe gouverneur. Sasa hii ya cabinet politique ndio ilikuwa grave juu inaonekana Professeur Lukwebo yeye ndio alibeba yote.
Kuhusu kituo cha kupiganisha kimagendo ambacho kina waongozi wapya, Tiberi Kajemba anakumbusha historia ya kituo hicho na anapendekeza kuweka mambo yote kwa usawa ili wasije wakazozane na kituo cha kupiganisha rushwa kwenye sekta ya madini.
Cellule antifraude ilizaliwa saa yenye kulionekana hapa Sud Kivu wakati ya Chisha gouverneur Marcellin Cishambo, kunakuwa comité national ya lutte contre fraude minière. Sasa hivi gouverneur hakuwa na pouvoir kwa ile commission, akaenda kuapprocher watu wa mwa, wakamuapprocher wakamwambia gouverneur, si tunaweza kucréer commission yetu hapa ya province na tunapiganisha fraude juu fraude iko mingi sana. Na ule mtu mwenye alimuona gouverneur Cishambo wa kwanza alikuwa Abbas, na ile acte na nommé Abbas njo ina créer ile cellule antifraude dirigée par monsieur Abbas Kayonga. Sasa tangu Abbas anapata shida hapa Sud Kivu, akaenda kufungwa Kinshasa. Depuis pale kila gouverneur anakuya ananomaka ba successeur ya Abbas. Kumbe proposition yangu za recommandation ni kufanya gisi yote mbele ya créer kunommer ba animateur, ni kufanya kwanza ile cellule ikuwe juridiquement reconnue par un acte ya gouverneur ana signé, hein, décision au arrêté ina créer na inapatia mission spécifique, isiingie mission za vitu vingine benye na ile même kazi.
Mtakumbuka kuwa siku ya sita iliyopita tarehe 14 Septemba mwaka huu, liwali wa jimbo Jean-Jacques Purusi alisahini kibarua cha kutaja viongozi wa kituo cha kupiganisha kimagendo ama antifraude kwa lugha ya Kimombo na wanamemba wa ofisi ya kwake. Nikiripoti toka mjini Bukavu, Louise Busane Lisiene kwa niaba ya Radio Kivu Baraka.
Na upande wa habari za kitaifa huko Kinshasa ni kwamba muungano wa vikundi vya kisiasa na kijamii nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umetaja kuendesha maandamano ya amani mnamo tariki 25 Septemba mwaka 2024 kwa lengo la kuomba kuachiliwa huru kwa mpinzani Seth Kikuni. Mengi zaidi naye Baumesadi Francois ndani ya studio.
Maandamano hayo yamepangwa kuendeshwa mbele ya ofisi ya chumba cha sheria mjini Kinshasa, yakiwa na lengo kubwa la kushinikiza kuachiwa huru kwa aliyekuwa kandideti kwenye kiti cha urais katika uchaguzi wa Disemba 2023, pia wafungwa wote wa kisiasa na wa mashirika za kiraia mkiwemo Jean-Marc Kabund, Mike Mukebayi na wengineo. Tunaomba watu wote wapendelevu wa amani na sheria kujiunga nasi ili kushiriki kwenye maandamano ya amani ya Jumatano Septemba 25 kwenye chumba cha sheria ndani ya manispa ya Gombe pa saa 3 asubuhi, limesema tangazo la muungano huo. Mwito huo uliowasilishwa kwenye gazeti la habari la Actualite.cd Ijumaa ya wiki hii umelaani kuzuiliwa kwa muda mrefu kwa Seth Kikuni ndani ya majengo ya kitengo cha ujasusi ANR, jambo ambalo analichukulia kuwa kinyume na sheria za kitaifa na zile za kimataifa. Awao wameongeza kuwa kufungwa kwa Kikuni si kwa halali, kwani kuna kiuka kanuni za kesi ya haki na uhuru wa mahakama, na hivyo kuhakikisha mpango wa mamlaka wa kutaka kumiliki wapinzani wa kisiasa kupitia mbinu zisizo halali. Seth Kikuni anashutumiwa kuchochea uasi kwa raia na kutangaza habari za uongo, hivyo ni kutokana na hotuba yake aliyoiendesha akiwa mjini Lubumbashi jimboni Haut-Katanga. Mpinzani Seth Kikuni alikamatwa tarehe 2 Septemba ofisini kwake na wafanyakazi wawili wa ANR. Huyu alikuwa amealikwa na mkuu kiongozi wa kitengo hicho kwa ajili ya mazungumzo, walimalizia wanamemba wa muungano huo.
Asante sana Baumesadi Francois kwa habari yako hiyo. Tumalizie na habari za kimataifa kule katika nchi jirani ya Burundi ni kwamba shirika la kupambana na biashara haramu ya binadamu la Onless City lina wasiwasi na ongezeko la watu ambao wamekuwa wakipelekwa nchi jirani na Burundi kinyume na taratibu na kusababisha kuongezeka kwa vitendo vya biashara haramu ya binadamu. Radio Kivu Burundi tunajiunga na mwenzetu Bukuru Elias Daniel kwa ripoti kamili.
Akizungumza na waandishi wa habari mjini Bujumbura, Prime Mbarubukeye, mwenyekiti wa shirika la ONLCT la kupambana na biashara haramu ya binadamu, ameiomba serikali ya Burundi kurahisisha upatikanaji wa nyaraka za kusafiria katika kupunguza wimbi la raia wa Burundi ambao wamekuwa wakiingia katika nchi jirani bila nyaraka zozote za kusafiria na kusababisha kuwepo kwa vitendo vya biashara haramu ya binadamu.
Hariho umurindi udasanzwe w'abana b'Abarundi bariko baragenda Bajanwa rwihishwa n'ababadandaza bakabatwara mu gihugu ca Tanzania gukoreshwa ibikorwa bitandukanye mu gihugu cacu Abarundi birukanwe muri ico gihugu ca Tanzania bari bajanywe nk'inyagano muri ico gihugu bavuye mu ntara za Gitega, Rutana, Ngozi na Karusi cane.
Kuna wimbi kubwa la watoto ambao wamekuwa wakipelekwa nchini Tanzania katika kazi mbalimbali, na watoto hao wamekuwa wakipelekwa na watu kwa siri katika biashara haramu za watoto, na baadhi yao wanapelekwa katika kazi za kilimo na wengine biashara ya ngono.
Abo bana icatumye birukanwa nuko ababakoresha babagiriye amakosa bakabirukana babigenjejeko kugira bikunde babirukane batabahemvye, kandi nuko nyene vyagenze, bica bituma rero birukanwa bambuwe mbere n'utuntu twabo bari bafise, eka mbere batanahembwe bivanye n'akazi bari babakoresheje, bakabirukana amaboko agaragara batabahemvye, baca rero bashikanwa Imugina komine Mabanda Mabanda ya Tanzania mu ntara ya Makamba.
Na watoto hao waliofukuzwa na polisi wa Tanzania, wengi wao walikuwa wanatoka katika mikoa ya Rutana, Gitega, Ngozi na Karusi, na watoto hao walifukuzwa bila kulipwa posho na waliokuwa waajiri wao. Na baadhi ya watoto walinyang'anywa vitu walivyokuwa navyo, wengine wakakamatwa na kufikishwa katika mpaka wa Mugina, wilaya ya Mabanda, katika mpaka wa Burundi na Tanzania wakiwa hawana chochote. Tunaiomba serikali ya Burundi kurahisisha upatikanaji wa nyaraka za kusafiria, wapewe wale wenye sifa za kupewa, lakini pia kwa uharaka, maana ukawia huko kunasababisha watu kukata tamaa na kuamua kuondoka na kuingia katika nchi nyingine bila vitambulisho.
Leta y'Uburundi yogerageza igakora ibishoboka vyose kugira ngo ibikenewe vyose kugira ngo abantu canke Abarundi baronswe impapuro z'inzira bitunganywe neza kandi impapuro z'inzira zorohe guhabwa ababikeneye, bigaca bituma rero bagenda guhishwa muri ivyo bihugu bindi vyo hanze ata nkaratasi z'inzira bafise.
Hivi karibuni takriban watoto 40 kutoka nchi Burundi walio kati ya miaka 10 na 17 ndio waliofukuzwa nchini Tanzania katika mkoa wa Kigoma walipokuwa wamepelekwa katika kazi mbalimbali zikiwemo za kilimo kinyume na taratibu za nchi. Nikiripoti kwa niaba ya Redio Kivu Baraka kutoka mjini Bujumbura, Bukuru Elias Danieli.
Ni kupitia ripoti ya mwenzetu Bukuru Elias Danieli ndipo naweka nukta uchambuzi wetu wa habari za siku ya leo, na kushukuru msikilizaji kwa kuweza kunitegea sikio mwanzo hadi tamati. Vile vile sitokosa kushukuru jopo nzima waandishi habari wa Radio Kivu walionisaidia kuziandaa. Mimi ambaye nikusomea ni Omari Makelele Uzile, na upande wa pili nilisaidiwa na kijana Jean Makelele Ikala Jaden, na kuaga nikikutakia bye bye.